Tumsifu Yesu Kristu. Mtazamaji wa Jugo Media, karibu siku ya leo katika kipindi chako pendwa cha Kanisa Magazetini, ukiwa nami Dismas Moses nikikuletea habari mbalimbali kutoka kwenye magazeti yetu ya Kiongozi pamoja na gazeti la Tumaini Letu. Naam, haukuwa nasi kwa muda wa kipindi kifupi, tulikuwa tunazidi katika kuyaboresha, katika kuyajenga mazuri hapa ndani ya Jugo Media, lakini na tumekuja na habari njema siku ya leo. Hatujarudi tukiwa watupu, tumerudi na ujumbe mzuri wa kukuambia kwamba uendelee kuandaa bando, kwa maana utume unaendelea ndani ya Jugo Media, na tumekuletea surprise ya kipindi kipya kabisa kilichoanza ndani ya kipindi hiki hiki cha Kwaresma. Kwa hiyo katika kipindi cha Kwaresma na kwa muda ambao kuwa nasi tuliweza kujiandaa na kutafakari ni kipi kizuri kwa kukuandalia wewe uweze kukipokea katika kipindi hichi cha Kwaresma, lakini hata Pasaka na kuweza kuendelea nacho. Na tumekuja na kipindi kizuri kabisa, kipya kabisa, kipindi kinachokwenda kwa jina la Ndoa Yangu. Na hichi ni kipindi kipya kabisa kitakachokuwa kikiruka hapa ndani ya Jugo Media. Kutakuwa na mafundisho mbalimbali ya kuhusu masuala ya ndoa. Kwa hiyo kipindi hichi ni kizuri sana kwako wewe kijana, kwako wewe baba, kwako wewe mama, kuweza kujifunza mambo mbalimbali kuhusu ndoa. Kama unaona wito wa utawa hauji, lakini basi hata kwenye ndoa tuweze kuwa Wakristo wazuri na tuweze kudumu katika ndoa zetu. Kwa hiyo tutakuwa naye Padri Paul Sabuni akitufundisha mambo mbalimbali kuhusu masuala ya ndoa. Kwa hiyo ni nafasi yako kuweza kuandaa bando, kwa maana utume unaendelea. Lakini pia nikukumbushe kuweza kuitegemeza Jugo Media kwa kupitia lipa namba 50 54 63 5. Nitarudia 50 54 63 5 ili uweze kutuwezesha na sisi tuzidi kukuandalia vitu vizuri kama hivyo, nawe uendelee kuwa nasi. Na basi leo mezani niko na magazeti yangu ya Kiongozi pamoja na gazeti la Tumaini Letu, na nikiongozwa na gazeti la Kiongozi kwenye habari za nje. Habari kubwa kabisa nasema viongozi wa dini wamlilia Profesa Ngowi, alishirikiana nao kuleta mabadiliko ya sera nchini, sera ya madini 2010, sera ya kodi kimataifa, sera ya afya na hifadhi za jamii. La milele umpe Bwana na mwanga milele umwangazie, apumzike kwa amani, amina. Nakumbuka hata mara ya mwisho tulikuwa naye pale uwanja wa Taifa katika warsha, ilikuwa ni mwaka huu huu. Kwa hiyo kweli Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Na nasema viongozi wa dini wamemlilia, na hapa kuna picha ya Askofu Mkuu Ruzoka, kuna picha ya Askofu mstaafu Munga, lakini pia kuna picha ya Sheikh Kabeke ambao pia ni miongoni mwa watu ambao waliguswa sana na kifo cha Profesa Ngowi, Profesa Honest Ngowi. Mungu amlaze mahali pema peponi, amina. Na basi habari hii nikamilishia kurasa zangu za mbele za gazeti la Kiongozi, na nirejee kwenye kurasa za mbele kwenye gazeti la Tumaini Letu. Na habari picha kubwa inanionyesha picha ya Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam Hasham Juda Tadeus Ruwaichi akiwa na wasaidizi, maaskofu wasaidizi Mhashamu Henry Mchamungu na Mhashamu Stefano Musomba wakiandamana kuingia kanisani kuadhimisha misa takatifu ya sherehe ya Mtakatifu Yosefu iliyofanyika katika kanisa kuu la Mtakatifu Yosefu, Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Naam, lakini pia habari kubwa kabisa hapa katika gazeti la Tumaini Letu, habari inasema CPT yaonyesha njia ya kuinua maisha ya wengi kiuchumi. Habari inatoka ukurasa wa 11. Huku ukurasa wa 4 habari ikisema Askofu Ndorobo awahusia wahitimu kidato cha sita. Kuna wadogo zetu ambao wanatarajia kuhitimu katika siku za hivi karibuni. Kwa hiyo Askofu Ndorobo amewahusia mapema mapema kabisa kutoka Morogoro pale, Anawahusia vijana mnaohitimu kidato cha sita, wapo wenye miito hapa. Tunajua katika kundi hili la watakaomaliza kidato cha sita kuna tutakaowapata masista na mapadri. Kwa hiyo amewahusia mapema. Na basi na nikamilishia kurasa zangu za mbele gazeti la Tumaini Letu, na sasa nirejee kwenye kurasa za ndani za gazeti la Kiongozi likiniongoza. Naona habari toka kurasa wa 3, habari inasema Askofu Mkude aonya jamii tabia ya kuwakandamiza wanyonge. Anasema askofu mstaafu wa Jimbo Katoliki la Morogoro Hasham Telesfori Mkude amewaomba waamini kugeuza mioyo yao ili kuweza kujibu kilio cha watu walio wanyonge katika jamii. Anawaonya nyinyi mnaowakandamiza wanyonge. Tunatakiwa kuwasaidia na kuwatia moyo ili tuweze kuishi nao kwa amani vizuri kama Wakristo wazuri. Na habari kutoka ukurasa wa 4, habari inasema Jimbo Katoliki Moshi lilivyoungana na ulimwengu kuiombea amani Urusi na Ukraini. Nasema Askofu Minde asisitiza Wakatoliki kusali sala ya Malkia wa Bwana Angelus. Wakristo tunapaswa kusali sana sala ya Malkia wa Bwana ili kuweza kuwaombea wenzetu walioko kule Urusi na Ukraini ili waweze kuondokana na vita hivyo nao waishi kwa amani kama tulionayo hapa Tanzania.
Naam, nikiendelea habari kutoka ukurasa wa 5, habari inasema Askofu Nyaisonga, dunia imkimbilie Bikira Maria ni msaada dhidi ya mabalaa. Tunapaswa kumkimbilia Bikira Maria, yeye ndiye msaada, yeye ndiye kitulizo, Yeye ndiye mwombezi wetu, kwa hiyo tunapaswa kumkimbilia ili tuweze kujiepukana na mabalaa. Habari kutoka ukurasa wa 7 inasema utoaji mimba kama chanzo cha ukatili katika jamii. Mabinti, makaka, wengine wanamaliza kidato cha 6 tayari wameshaaswa, kwa hiyo tuepukane na mambo kama haya. Lakini pia nikiendelea kurasa wa 8, habari inasema kijana usifanye pupa kufunga ndoa. Napendwa sana vijana, tusifanye pupa kufunga ndoa. Wapo wale ambao tunafunga ndoa kwa ajili ya kufuata mikumbo, kwa sababu mtu fulani amefanya na sisi tunafanya. Tunaaswa kuacha kufunga ndoa kwa pupa. Naam, lakini pia habari kutoka ukurasa wa 12 tunakumbushwa ujumbe wa Kwaresma mwaka 2022 nasema tuwasihi kwa jina lake Kristo mpatanishwe na Mungu. Tuwasihi kwa jina lake Kristo, lakini pia mpatanishwe na Mungu. Lakini pia nihitimishe kurasa za ndani za gazeti la Kiongozi na habari inayosema TEC kuunganisha wadau Kigoma utekelezaji shughuli za maendeleo. Hii ni Tanzania Episcopal Conference, Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania. Kwa hiyo tujiandae, lakini pia tunatarajia katika Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania makao makuu pale Kurasini mwezi wa 7 tutapokea idadi kubwa ya maaskofu kutoka katika nchi za Afrika Mashariki katika mkutano mkuu wa AMECEA. Kwa hiyo tutakuwa wenyeji, nadhani tumeshajiandaa hata ile michango tunaitumatuma ili kuweza kuwezesha mkutano huo. Naam, basi habari inanikamilishia kurasa zangu za ndani kwenye gazeti la Kiongozi, na sasa niliinue gazeti la Tumaini Letu nalo tujue kuna yapi waliotujuza katika kurasa za ndani. Na nikianza na habari kutoka ukurasa wa pili, habari inasema mradi wa uuzaji matawi waipaisha parokia Vikindu. Sema katibu wa halmashauri ya walei parokia Mtakatifu Vincent wa Paulo Vikindu, Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam, Engelbert Nkwera amesema kuwa mradi wa shamba la matawi umewasaidia kukamilisha baadhi ya miradi ya parokia hiyo. Na nikinukuu anasema tunamshukuru Mungu kwa kuwa shamba la matawi kwa sasa waamini tuko zaidi ya 3,000. Hali hiyo imepelekea kuwa na mpango wa kupanua jengo hili kutokana na idadi ya waamini wa hapa kuongezeka ili waamini wote waweze kukaa katika kanisa hili, alisema Nkwera. Kwa hiyo tuwapongeze sana, hongera sana kwa kuwa na mradi huo mzuri, na tunatarajia kuwa na Dominika ya matawi hapo mbeleni, ni Dominika ijayo. Kwa hiyo ni mambo mazuri, tunatarajia kupata matawi mazuri kutoka parokia ya Vikindu. Na habari pia kurasa wa pili naendelea nasema waamini waaswa kujiandaa kiroho kuipokea Pasaka. Haya yamesemwa na dekano wa dekania Mtakatifu Petro, Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam, Padre Gadius Kibangula. Tujiandae kuipokea Pasaka kiroho, si kimwili tu. Naam, nikiendelea habari kurasa wa 3, habari nasema katibu muhtasi Tumaini Media azikwa Mufindi. Nasema aliyekuwa katibu muhtasi wa mkurugenzi wa Tumaini Media Sebelina Lugusi ambaye amefariki dunia Machi 22 mwaka huu amezikwa katika makaburi ya kitongoji cha Mlimba, kijiji cha Sawala, wilaya ya Mufindi, mkoani Iringa, Ijumaa tarehe 25 Machi 2022. La milele umpe Bwana na mwanga wa milele umwangazie, apumzike kwa amani. Nikiendelea habari kutoka ukurasa wa 4, habari inasema askofu, heri kuishi maisha ya utakatifu. Na nikinukuu anasema kila mmoja ana msukumo ndani yake wa kumfanya aendelee kuishi. Swala sio kuishi miaka mingi, bali ni kuishi maisha ya utakatifu na yenye kumpendeza Mungu. Haimaanishi kwamba ni lazima uishi miaka 100, hapana. Lakini swala muhimu ni kuishi maisha matakatifu. Kwa hiyo tujitafakari, si lazima kuishi miaka 200, miaka 100, miaka 70, hapana. Unaweza ukaishi miaka hata 20 tu, lakini ambayo ilikuwa ni mizuri na yenye kumpendeza na kumtakatifuza Mungu. Kwa hiyo tujitafakari katika maisha yetu, uhai tunaopewa zawadi kutoka kwa Mungu, tuweze kuishi kitakatifu. Habari kutoka ukurasa wa 6, habari inasema kanisa lajipanga kupalilia miito mitakatifu. Nukuu anasema kanisa Katoliki nchini Malawi kupitia shirika la kipapa la umisionari PMS limeanzisha mpango maalum wa mafundisho ya kanisa kila siku za Dominika ili kuandaa watoto na vijana katika maisha yao ya kiroho. Ni jambo zuri kuweza kuandaa vijana wakiwa wadogo ili wajiandae kabisa napokuwa mkubwa, ninataka kuwa mtu fulani, si kuwaacha tu waweze kupotea ili hata huu wito wenyewe waliokuwa nao uweze kupotea pia. Lakini pia nikiendelea ukurasa wa 8, Papa aunda jimbo jipya la Chilomba. Anasema Baba Mtakatifu Francisco ameunda jimbo jipya Katoliki la Chilomba nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC na kumteua Padri Sebastian Kenda Mtumba kuwa askofu wa kwanza wa jimbo hilo. Hongera kwake askofu wa kwanza wa jimbo kuu Katoliki la Chilomba. Hilo jimbo limezinduliwa tu na yeye padri moja kwa moja kupata nafasi ya kuwa askofu katika jimbo hilo. Kwa hiyo nadhani ni nafasi yake ya kuweza kuwajibikia wana wa jimbo la Chilomba, jimbo jipya kabisa, na tuwapongeze sana. Lakini pia nikiendelea habari kurasa 14, bali nasema ndoa msingi imara ya malezi bora ya watoto. Watoto ambao wanakuwa na tabia nzuri, tunaona tu hata katika familia zao huwa kuna chimbuko la familia linaonekana kuwa zuri. Kwa hiyo hatuwezi, wanasema huwa kuna msemo wanasema ukipanda maembe utavuna maembe, usitarajie kupanda maembe ukavuna nazi. Kwa hiyo nadhani kunapokuwa na familia nzuri na bora ndio inasaidia kuweza kuleta watoto wazuri, lakini pia kuleta hata hii miito mitakatifu. Hata hao mapadri pia walilelewa katika familia nzuri na bora zilizowajenga nao kiimani hata wakuja kufikia nafasi waliofikia. Kwa hiyo ni nafasi yako wewe mtazamaji kuweza kuijenga familia yako ili iweze kuwa bora na kuweza kupata matunda mazuri. Habari kutoka ukurasa wa 20 nasema RC yaitaka NHC kuliendeleza jiji la Dodoma. Sema mkuu wa mkoa wa Dodoma Anthony Mtaka ameliomba shirika la nyumba la taifa NHC kuwekeza zaidi jijini humo kwa kujenga nyumba na majengo makubwa ya biashara ambayo yatabadilisha muonekano wa sasa wa jiji hilo. Mtaka amesema kuwa na imani kubwa anayoiona utendaji kazi wa mkurugenzi mkuu wa NHC Nehemia Mchechu. Ni wazi kuwa jiji la Dodoma linakwenda kubadilika, kwani majengo makubwa ambayo yatajengwa katika kipindi hicho yatasaidia kulifanya jiji la Dodoma kuwa la kisasa zaidi. Nasi pia tuna imani, tunataka pia jiji hilo la Dodoma lizidi kuwa zuri zaidi, kwa maana ndio mji mkuu sasa wa nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo hata tunapokuwa na wageni wanapouona mji mkuu wa Tanzania, nao pia waweze kuvutiwa, kiwe kivutio kizuri sana cha utalii. Na basi habari inanikamilishia kurasa zangu za ndani za gazeti la Tumaini Letu pamoja na Kiongozi. Na sasa nirejee kwenye kurasa za michezo na burudani katika magazeti yetu, na nikianza na gazeti la Kiongozi kwenye kurasa za michezo na burudani, naona habari kubwa inayosema nani kutinga robo fainali kundi D. Anasema ni Simba versus Gendarmerie au Berkane versus ASEC. Anasema wiki ya hukumu ni Jumapili hii ambapo kundi D katika michuano ya shirikisho Afrika itakutanisha timu ambazo kila moja inayo nafasi ya kusonga mbele katika hatua ya robo fainali. Simba inaikaribisha US Gendarmerie ya Niger, huku US Berkane ya Morocco ikiwakaribisha ASEC ya Ivory Coast. Ni Jumapili ngumu kwa timu hizo. Lakini sisi na imani tutasimama na wekundu wa Msimbazi tuweze kuombea ili nao waweze kufuzu, wazidi kwenda mbali zaidi, ikiwezekana hata waweze kuchukua kombe, ili tuweze nasi pia kujivunia kwa nchi yetu, kwa hawa washiriki pekee ambao wako kule wanaiwakilisha nchi ya Tanzania. Watani wa jadi wenzao Yanga mambo yalishindikana. Kwa hiyo tuzidi kuwapongeza Simba na tuwatie nguvu, tuwaombee ili nao waweze kufika mbali zaidi. Lakini pia nikiendelea na habari hizi za michezo na burudani, habari nyingine nasema Zakuani, soka letu limeimarika. Sema nahodha wa zamani wa timu ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Gabriel Zakuani amesema nchi yake imeimarika zaidi katika soka tangu ilipocheza mara ya mwisho pekee katika kombe la dunia kama Zaire mwaka 1974. Lakini pia nikamilishe na habari ya michezo na burudani kutoka kwenye gazeti la Kiongozi inayosema kocha asimulia vita ilivyotikisa familia. Habari za michezo na burudani, kocha anasimulia vita ilivyotikisa familia yake. Kwa hiyo nafasi yako kuweza kulikamata gazeti la Kiongozi ili uweze kujisomea na kupata ufafanuzi wa habari hiyo. Na sasa niliweke kando gazeti la Kiongozi kwenye kurasa za habari na michezo na liniinue gazeti la Tumaini Letu kwenye kurasa hizi, nao tujue wanatujuza lipi. Na nikianza kwenye kurasa michezo na burudani, habari kubwa kabisa nasema mbio kuelekea kombe la dunia za shika kasi. Sema timu za taifa za Cameroon, Ghana, Morocco, Senegal na Tunisia zimefuzu kutoka ukanda wa Afrika kucheza fainali za kombe la dunia zitakazopigwa Novemba mwaka huu mjini Doha nchini Qatar. Zimeshika kasi baada ya timu hizo kuibuka washindi kwa matokeo yao michezo ya hivi karibuni. Katika michezo hiyo, Cameroon ilishinda ugenini mabao 2-1 dhidi ya Algeria na kufuzu kwa bao la ugenini baada ya mchezo wa kwanza wa Algeria kushinda ugenini kwa bao 1-0. Kombe la dunia, sema mbio zimeshika kasi, tunatarajia tuone mambo Yakirindima, mambo yakiwa mazuri, na mimi nalisubiri kwa hamu, japokuwa tumo, lakini nasubiri kwa hamu kuona mtanange huo kombe la dunia. Na basi nikamilishe kurasa michezo na burudani na habari inayosema Lusaka yaifanya Namungo kuimarika. Nasema uongozi wa klabu ya soka ya Namungo FC umekiri kuwa na mazungumzo yao walioyapata na kupata safari ya kwenda Lusaka nchini Zambia kumeimarisha wachezaji wake na kuwajengea hali ya kujiamini zaidi. Nasema Namungo FC waliungana na timu nyingine kuwa na mapumziko mafupi ya mechi za ligi ya NBC kupisha michezo ya timu ya taifa katika kalenda ya FIFA, ambapo baadhi ya wachezaji waliitwa kuitumikia timu hiyo. Naam, kwa hiyo safari ya Lusaka itawafanya Namungo kuzidi kuwa fiti, na natumaini wakisharudi kutoka Lusaka huko wanaweza wakawachalaza chalaza hawa Simba na Yanga, nao wakasimama pale juu hata kwa mara ya kwanza, nao wakaweza kuchukua kombe hili la NBC Premier League. Mimi nawaamini bwana Namungo, naamini inawezekana, hakuna kinachoshindikana chini ya jua. Naam, basi habari inanikamilishia kurasa zangu za magazeti siku ya leo, na nikushukuru sana kwa kuwa nami mwanzo hadi kufikia tamati ya kipindi hichi pendwa cha Kanisa Magazetini, tukikujuza mambo mbalimbali. Lakini nikukumbushe tu kuwa tuko na surprise, tuko na kipindi kipya kabisa ambacho kitakujia hivi karibuni, kipindi kinachokwenda kwa jina la Ndoa Yangu. Hichi ni kipindi kizuri ambacho kitakufundisha mafunzo mbalimbali kuweza kuifahamu ndoa. Kwa nini ndoa nyingi zinavunjika siku hizi, eh? Kuweza kujifunza ili uweze kuwa mwanandoa mzuri, mwanandoa bora, uweze kuilinda ndoa yako. Wewe kijana ambaye unatarajia kuingia katika ndoa, lakini hata wewe baba, mama ambaye upo kwenye ndoa sasa hivi, kijana ambaye upo kwenye ndoa, ni nafasi yako kuweza kujifunza mambo mbalimbali ili kuweza kuimarisha ndoa yako. Tutakuwa naye Padri Paul Sabuni ambaye atatufundisha mambo mbalimbali kuhusu ndoa. Kwa hiyo nafasi yako tu kuweza kuandaa bando, kwa maana utume unaendelea. Lakini basi nikusihi kuweza kusubscribe katika chaneli yetu ya YouTube ili uweze kutufikia kwa urahisi, nasi pia tuweze kukufikia kwa urahisi zaidi. Lakini nikukumbushe kuweza kuitegemeza Jugo Media kwa kupitia lipa namba 50 54 63 5. Nitarudia 50 54 63 5. Hii ndio lipa namba yetu. Wajanja wote tayari tunaichangia Jugo Media. Sijajua wewe bado unasubiri nini. Kwa hiyo nikusihi kuweza kuiwezesha Jugo Media ili tuweze kukuendelea kukuandalia vitu vizuri zaidi na zaidi. Asante kwa kuwa nami siku ya leo. Ulikuwa nami Dismas Moses na nyuma ya kamera ni Alex Edmond. Hadi tena wiki ijayo, kwa heri.